Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zile ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, kuna mambo mengi ambayo yameweza kuibuka kutokana na Wema Isaac Sepetu ambaye ni Miss Tanzania wa way back, ambapo amekuwa akitrend sana kutokana na uzuri wake, lakini pia kutokana na matokeo yake ambayo aliyokuwa nayo hapo before. Tunajua kabisa Wema Isaac Sepetu ni mwanadada ambaye tuliona kabisa the first time alikuwa na Diamond Platnumz, lakini pia kutokana na situation ambazo ziliweza kuwatokea wawili hao, basi hawakuweza kuendelea katika mahusiano yao, hivyo kila mmoja akaamua kumove on katika maisha yake na kuendelea na harakati zake. So bwana Wema Isaac Sepetu amekuwa akileta mjadala mkubwa sana baada ya kuandika katika Instagram yake kwamba kusema kwamba tumechoka, tunachotaka sisi mpate ubingwa tena. Bana, Wema Isaac Sepetu amesema kwamba wanachotaka wao wapate ubingwa tena mara 7, alafu ndo tuanze kuongea lugha moja. Kauli hiyo ya Wema Isaac Sepetu ambayo ikimaanisha kwamba Yanga ili aweze kukubaliana nao ni kwamba ni lazima wapate ubingwa mara 7 tu, na hapo ndipo ambapo wataweza kuongea kauli moja na Yanga. Ni maneno ya Wema Isaac Sepetu ambapo akionekana kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali sana Yanga kuliko timu yoyote ile ambayo imeshawahi kutokea katika taifa hili ama nchi hii ya Tanzania. Wema Isaac Sepetu ameendelea kusema kwamba ubingwa safari hii ni wa Yanga, hivyo haoni kama kuna kikwazo chochote ambacho wanaweza wakakipata Yanga kutokana kwamba wameweza kusajili wachezaji wazuri, ambapo Wema Isaac Sepetu aliendelea kusema kwamba karibu sana Carlinhos, ambapo huyu ni mchezaji mpya kabisa, ambapo akaendelea kusema wana Yanga tukamfollow kijana wetu kupitia akaunti yake ya Carlinhos. Akaendelea kutagi tena Carlinhos dot Camo 10, alafu akasikia nasikia harufu ya mechi hivi karibuni, au mimi tu tupate mechi moja bwana, au nasemaje Engineer Makini Kamil? Asante sana GCML, wewe ni balaa kabisa. Bwana, ni maneno hayo ya Wema Isaac Sepetu, lakini maneno hayo bwana hayajaweza kuishia hivi hivi, bali aliweza kuja na vijembe ama aliweza kuja na vitu vingine vya ziada kabisa, ambapo kupitia posti hiyo hapo huyu anajulikana kwa jina la Steve Nyerere aliweza kusema kwamba umeanza please, huyo kijana anajua mpira tu na kujua unaanzaga hivi hivi kujifanya mlezi wa wana, hahaha, tutakupiga walahi, uchelewi uchitii huyu, haha. Wema Isaac Sepetu. Aunty Ezekiel akaja chini akaandika vimoji vya kucheka sana. Huu ni utani ambao Steve Nyerere ameweza kuweza kumwambia Wema Isaac Sepetu kwamba yeye hakawiyagi, anaweza akaanzisha utani wake, lakini at the end of the day ukashangaa kwamba ana date na Carlinhos. Carlinhos bwana ni mchezaji mzuri kabisa ambaye ndiyo ametua Jangwani pale na sasa hivi ndio habari ya mjini kabisa. Kama ulikuwa haujui, Wema Isaac Sepetu ni msanii ambaye siku zote bwana hukabiliwa na skendo mbalimbali kutokana kwamba tu na yeye jinsi alivyo, lakini pia kwa jinsi ustaa wake unamfanya watu wengi washindwe kumwamini na watu wengi waone kwamba Wema Isaac Sepetu anaweza akafanya lolote lile ambalo yeye anaamua, kwa sababu ni star na anajiamini, ana pesa zake. Kwa hiyo watu wengi wakimshutumu kwamba inawezekana akaanzisha mapenzi mapya kabisa.
Na kijana huyo mpya kutoka Yanga, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikishangaza watu wengi na watu wengi wakiona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kijana huyo hapo hana muda mrefu toka aanze kutambulishwa katika klabu ya Yanga, lakini imekuweje Wema Isaac Sepetu tu hivi karibuni aanze kumposti na aanze kumpromoti, watu waweze kumfollow ama watu waweze kwenda katika Instagram yake? Ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, lakini at the end of the day tunajua kabisa Wema Isaac Sepetu ni mmoja kati ya wanadada ambao wamekuwa wakiipenda Yanga ama Jangwani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo isingekuwa na mshtusho wote kwa Wema Isaac Sepetu yeye kama yeye kumkubali kijana huyo ambaye ni mpya kabisa ambaye amekuja Jangwani kwa ajili ya kulisakata soka, na tunajua kabisa kwa sasa hivi kwa sema za ukweli Wema Isaac Sepetu anaonekana kabisa kuifurahia Yanga, lakini pia kuambia kwamba kwa sasa hivi hahitaji maneno mengi wala hahitaji kwamba eti Yanga itafanya vile ama Yanga itafanya hivi, bali tu anachotaka yeye ni kuona Yanga kweli wanafika pale ambapo yeye anataka wafike, kwa sababu anasema maneno yasiwe mengi sana kuliko vitu ambavyo watu wanavitegemea kutoka kwa Yanga. Hivyo hayo maneno yamekuwa makali sana na yamekuwa yakimaanisha kweli kwa Wema Isaac Sepetu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakichukulia poa sana kuhusiana na Yanga inavyofanya sasa hivi, watu wengi wakionekana kwa sababu Morrison ameweza kutoka Yanga na hivyo kwamba angeweza kuendeleza harakati nyingi sana Yanga, lakini at the end of the day tumeona ameweza kuchukuliwa Simba, na watu wengi wakisema kwamba Simba itaendelea kufanya vizuri sana kwa sababu wameweza kusajili wachezaji wazuri kuliko Yanga, lakini Yanga bana wameweza kujibu mashambulizi na kuonekana kwamba watakuwa wanoma wanoma. Na Wema Isaac Sepetu akaona bana Yanga yangu bana hii kwa sasa hivi inafanya bomba, kwa hiyo lazima ni support kwa mchezaji mmoja mmoja ama kwa wachezaji wote. Hivyo Wema Isaac Sepetu ameweza kumpromote mchezaji mpya huyo hapo wa Yanga, ambaye mchezaji huyo ni machachali kabisa na ni mnoma sana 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 sana. Kwa hiyo kila mmoja akisema bana huyu Carlinhos atakuja kufanya vyema sana sana, kwa sababu Carlinhos anaonekana ni mchezaji ambaye yuko good, yuko fresh mentality, lakini pia kipaji chake ni kikubwa sana na kila mmoja akitegemea makubwa sana kutoka kwa mchezaji huyo. Wema Isaac Sepetu siku zote ni star wa siku zote na amekuwa akipendwa sana siku zote kwa sababu Wema Isaac Sepetu amekuwa akitulia, lakini pia akiwa na maisha yake tofauti kabisa na watu ambavyo wao wanavyofikiria. Na Wema Isaac Sepetu amekuwa akiwa mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye amewamotivate wadada wengi na kila mdada akiwa role model wa Wema Isaac Sepetu. Kwa hiyo ni kwa kitu kizuri sana na Wema amefanya kitu kibora sana, lakini pia Yanga watakuwa wamefanya kitu bora sana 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 sana. Hivyo mtazamaji wangu, ni wakati huu hapa sasa wa kushabikia Yanga, lakini pia kuisupport Yanga kwa hali na mali kama wewe ni mshabiki wa Yanga. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, vile vile ni kushusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.